Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2024, na kuwakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Alhamisi safi kabisa, naanza na gazeti la Mwananchi ndo naliweka mezani hapa. Naambiwa Daktari Salim afichua ndoto zake UN alivyokatishwa, habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti la Mwananchi. Petroli Zanzibar kwa foleni, hofu kupotea tena ya tanda, habari kwa ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Mwananchi. Kikokotoo moto bungeni chacharuka, wabunge wataka serikali kuchukua hatua. Msukuma asema itatengeneza taifa la watumishi wezi, habari kwa ukurasa wa pili na watatu katika gazeti hili la Mwananchi. Mvutano TANESCO mkandarasi na athari kwa jamii, habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Nyani bado tishio Moshi, raia wahama, habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Nipashe ndo gazeti na kwenda kulichukua Alhamisi ya tarehe 18, unaambiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aidhinisha ajira mpya zaidi ya 46,000, habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti la Nipashe. Daktari Hussein Mwinyi, mapambano ya rushwa yanachochea maendeleo, habari kwa ukurasa wa 7 katika gazeti la Nipashe. Mbunge Msukuma adai kikokotoo mafao chanzo watumishi wezi, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Nipashe. Katika michezo na burudani, Nipashe inatuambia Pacome fit 100% kuitumikia Dar es Salaam Yanga Africa, habari kwa ukurasa wa 24. Ni mchezaji huyo wa Dar es Salaam Yanga Africa Pacome Zouzoua anaambiwa yuko 100% kwenda kuwakabili Simba Sports Club. Mwanaspoti wenye kurasa zao za mbele wanatuambia kesi ya Dube na Azam ni kesi ya Prince Dube Mpumalanga, mchezaji aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Azam FC, na kesi yake bado mvutano unaendelea, anaelekea wapi, Jangwani au Simba Sports Club? Bado hatima yake haijajulikana. Ni mtego huu, nafasi za wababe Simba Sports Club versus Dar es Salaam Yanga Africa ni gemu inayotarajiwa kwenda kupigwa Jumamosi hii ya tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024. Pazi ya Huruma huko BDL, Azam FC ya shusha fungu Dar es Salaam Yanga Africa, habari yao iko ukurasa wa 24 katika gazeti hili la Mwanaspoti. Nipashe ndo gazeti hilo tumeshalisoma hapo. Rais Samia aidhinisha ajira mpya zaidi ya 46,000. Tumeona habari yake hiyo iko ukurasa wa pili katika gazeti hilo la Nipashe. Daktari Mwinyi, mapambano ya rushwa yanachochea maendeleo, habari iko ukurasa wa 7. Mbunge Msukuma adai kikokotoo mafao chanzo watumishi wezi, habari iko ukurasa wa pili katika gazeti hilo la Nipashe. Katika michezo na burudani ni Bellingham alia na ubaguzi, ni mchezaji wa Real Madrid anayetokea katika taifa la Uingereza mwenye asili ya Uafrika. Bellingham adai ubaguzi unamwathiri katika ligi kuu hiyo ya nchini Uhispania. Simba Sports Club ya Ipania Dar es Salaam Yanga Africa Jumamosi ni katika dabi inayosubiriwa kwa hamu na wapenzi wa mpira nchini Tanzania. Ni dabi ya Dar es Salaam, ni Dar es Salaam Yanga Africa versus Simba Sports Club inayokwenda kuchezwa Jumamosi pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Pacome fiti 100% kuitumikia Dar es Salaam Yanga Africa. Gamondi kuamua Jumamosi, Azam FC nayo sasa yamtaka Mzize. Ni katika sakata la usajili hiyo baada ya kuondokewa na Prince Mpumelelo Dube, bado haijajulikana anaelekea wapi mchezaji huyo wa Dar es Salaam Yanga Africa Mzize, naye akitakiwa kwenda pale kwa matajiri wa Chamazi Azam FC. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia 46,000 hiyo ya kuajiriwa kupitia mikoa, habari iko kurasa ni wa 8. Kinana akerwa viongozi kutoa ahadi hewa, habari iko ukurasa wa pili. Ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Abraham Kinana amekerwa na viongozi kutoa ahadi hewa. Kassim Majaliwa atoa maagizo kwa ma-RC dira ya taifa, habari kwa ukurasa wa 4. Samia kutunikiwa PhD ya uchumi. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan sasa kuna kutunikiwa PhD ya uchumi, habari kwa ukurasa wa 4. Na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Ndio gazeti lililotupa hiyo kurasa ya mbele kabisa katika gazeti hilo la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika michezo na burudani, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanatuambia Yao aongeza mzuka Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni katika michezo na burudani, huyo beki kisiki wa kulia huyo anayeshika mbavu ya kulia katika timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, Yao Kouassi maarufu kama Jeshi, anasema ameongeza chachu ya mzuka Dar es Salaam Yanga Afrika katika game yao inayokwenda kuchezwa Jumamosi hii pale pale katika dimba la Benjamin William Mkapa maarufu kama Lupaso. Kagera ya ng'ala Geita Prison sare ni katika ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League. Kagera ya ng'ala Geita Prison zatoka sare. Dar es Salaam Yanga Afrika Azam FC za tamani fainali shirikisho. Habari iko ukurasa ni wa 22 katika gazeti hilo la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mr. Ibu kuzikwa Juni 28, ni mwigizaji huyo Mr. Ibu kutoka huko nchini Nigeria, unaambiwa kuzikwa Juni 28 baada ya kuugua muda mrefu na kufariki dunia. Zanzibar Leo, Daktari Samia kutunikiwa shahada udaktari Uturuki. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyo Samia Suluhu Hassan. Na Habari Leo iko katika habari ya Zanzibar Leo, hilo gazeti limemweka kabisa pale habari picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, unaambiwa anatunikiwa PhD huko nchini Uturuki. Irani Israeli zaombwa kupunguza joto. Habari iko kurasa wa pili katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Daktari Mwinyi ahidi kuimarisha taasisi za ufuatiliaji rasilimali za umma. Habari kwa ukurasa wa tatu. Polisi yashikilia 21 kwa tuhuma za uhalifu. Habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Zanzibar Leo. Katika michezo na burudani Zanzibar Leo, viongozi wa Simba Sports Club wakutana kuijadili Dar es Salaam Yanga Africa. Ni game kali kabisa inayokwenda kuchezwa Jumamosi hii pale pale Lupaso maarufu katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga na Tabora United, Azam FC na Namungo kombe la CRDB. Ni Dar es Salaam Yanga Africa inakwenda kukutana na Tabora United. Wazee wa Dar es Salaam Yanga Africa waihakikishia Simba Sports Club kipigo Jumamosi. Habari kwa kurasa wa 22. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo. Namba CCM yatoa msaada milioni 10 walioathirika na maporomoko. Ni maporomoko kwa Mbeya, CCM imetoa milioni 10. Kinana akerwa na hadi hewa ni makamu mwenyekiti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Huyu ni Abraham Kinana. Majaliwa uratibu benki ya ushirika waendelea. Habari kwa ukurasa ni wa 3 katika gazeti hili la Uhuru. Daktari Hussein Mwinyi azipa neno nchi za SADC. Habari kwa ukurasa ni wa 2 katika gazeti hilo la Uhuru. Fursa ajira 46,000 kada ya elimu na afya. Habari kwa ukurasa wa 2. Ushauri wa Daktari Mpango Afrika. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hilo la Uhuru. Katika michezo na burudani, Uhuru inatuambia Yanga yapewa Tabora United kombe la CRDB FA maarufu kama FA. Pacome aanza tizi na wenzake. Ni mchezaji wa Dar es Salaam Yanga Africa Pacome Zouzoua ameambiwa ameanza tizi na wenzake katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Simba yazidi kupandisha mzuka. Habari kwa ukurasa wa 22. Ama Aladi Balaa vita ya mabao Uingereza ni mchezaji anakipiga katika klabu ya Chelsea. Palmer huyo akiwa na Aladi yeye anakipiga katika klabu ya Manchester City chini ya kocha Pep Guardiola, na moto wao ni hatari katika ligi kuu ya nchini Uingereza maarufu EPL. Majira ya tarehe 18 Alhamisi mwezi ni wa 4 mwaka 2024 tunaambiwa fahamu umuhimu wa ziara ya Rais Samia nchini Uturuki. Habari kwa ukurasa wa 16. Rushwa mgonjwa yamtokea puani daktari. Habari kwa ukurasa wa 2. Aweso fedha za miradi ya maji zisiliwe ni mbichi. Habari kwa ukurasa wa 3. Na waziri mwenye zamana ya maji huyo Aweso Kinana awapa ushauri mzito wa viongozi nchini ni wale wanaoondoa ahadi zilizotekeleza, asema wanakwamisha shughuli za kimaendeleo na kusababisha malalamiko kwa wananchi. Habari kwa ukurasa wa 4. Mpango afungua mkutano AFIAA azishauri serikali za Afrika. Ni makamu mwenyekiti makamu wa rais huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango. Mradi wa USD lishe wazinduliwa. Habari kwa ukurasa wa 4. Samia kutunukiwa udaktari wa heshima nchini Uturuki. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyo Samia Suluhu Hassan kuzawadiwa huyo kutunikiwa udaktari wa heshima wa PhD huko nchini Uturuki. Majira katika michezo na burudani, mkakati maalum wa sukwa kufanikisha AFCON 2027, wa Tanzania watakiwa kuchangamkia fursa. Habari kwa ukurasa wa 22. Watakaokipiga robo fainali ya FA hadharani ni Dar es Salaam Yanga Afrika, Azam FC, Tabora United, wote wamo ndani ya FA. Kinana waka CCM. Ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Abraham Kinana awaka ndani ya CCM. Habari ukurasa ni wa 3 katika gazeti hili la Wamachinga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutunikiwa shahada udaktari wa heshima huko nchini Uturuki. Majaliwa, serikali inaendelea na uratibu uanzishaji benki ya taifa na ushirika. Habari huko ukurasa ni wa 4. Mwenyekiti Jumikita asisitiza vita dhidi ya udhalilishaji matusi mtandaoni. Habari kwa ukurasa wa 4. Wilaya ya Monduli wataka ushirikiano zaidi na NMB katika ujenzi wa taifa. Habari kwa ukurasa ni wa 3. Katika michezo na burudani wa Machinga wanatuambia Simba Sports Club wa hapa kulipa kisasi ni katika game inayokwenda kupigwa Jumamosi ya tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024 pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam maarufu kama Lupaso. Game inakwenda hiyo ni Dar es Salaam Derby, Simba Sports Club versus Dar es Salaam Yanga Afrika. Mgubusi wana michezo wana nafasi kusaidia wahanga wa mafuriko. Habari kwa ukurasa wa 22. Bayer Leverkusen yamaliza ubabe kwa Bayern Munich Bundesliga. Ni Bayer Leverkusen baada ya kutoa msimu huu kombe la ligi la nchini Ujerumani wameonyesha ubabe dhidi ya wapinzani wao wakubwa Bayern Munich. Dar es Salaam Yanga Afrika yaita mashabiki kwa Mkapa Jumamosi ni katika dabi inayokwenda kuchezwa pale katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam Yanga Afrika yaita mashabiki kwa Mkapa Jumamosi. PSG yazindua matokeo kwa Barcelona. Ni katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. PSG imepindua meza huko nchini Uhispania baada ya kuitandika FC Barcelona magoli 4-1 na kuwatoa moja kwa moja katika klabu bingwa barani Ulaya. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 18 Alhamisi, safi kabisa, mwezi ni wa 4 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na kama chini hapo kuna neno limeandikwa subscribe, uweza kubonyeza neno hilo hapo chini limeandikwa subscribe, uwe na habari hizi kila siku. Kutane tena kesho, ni siku nyingine.